Kwani ilikuwaje?
Shemeji, ni jambo la kusikitisha sana. Mimi nilikuwa na marafiki zangu tunapiga stori kuhusiana na kombe la dunia hili linaloendelea. Kwa kweli huyu akaja analia, lakini sasa tukujua tatizo nini ambalo limepelekesha mpaka anakuwa hivyo. Labda sijui ni shida ni nini, yaani hapo siwezi kuelezea kiundani, labda ungemuuliza yeye mwenyewe ili akwambie ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka anakuwa kwenye hali hiyo.
Mume wangu, niambie ukweli, kipi kimekukuta wewe?
Mke wangu, nilikuwa naelekea sokoni. Wakati nimekaribia pale sokoni, nikaona ghafla giza macho, mara macho yakaanza kuuma, yakaanza kuniwasha sana. Nikaona kabisa giza mazima. Hapa ninavyoongea mke wangu sioni chochote. Ina maana mke wangu hapa ndo mwisho wa ndoto zangu. Mke wangu, vizuri vyote vya duniani sitaviona tena.
Mume wangu, usiseme hivyo, utaona.
Shemeji, kikubwa nimeshamfikisha brother, ila chochote kitakachotokea usisite kuniambia, kama ni matibabu nini, tutasaidiana ili mradi akae sawa. Umesikia shemeji?
Saliva, asante rafiki yangu.
Shemeji, nashukuru sana, asante. Karibu tena. Mume wangu, ngoja nikakuandalia chakula ule, alafu pumzike.
Mke wangu,
Eti kipenzi.
mke wangu, sina hamu ya chakula, macho yangu yanauma, nitakula usiku.
Mume wangu, lazima ule, usipokula utaishije? Wewe ni kuwa kipofu ndo ujikatie tamaa kiasi hicho?
Sawa, kaandae mke wangu.
Baby, hivi kwa hiyo ni uhakika sasa?
Au usiwaze.
Usiwaze.
Mm.
Ya, fanya kweli basi nisije pale afu baadaye ukanichomesha. Si unajua tena.
Mume wangu mshamba yule, kwanza haoni. Yaani wewe ni kuja na kuchoma ndani, hata wewe usiwaze.
Eti hamna neno.
Mm.
Lakini sitakuwepo pale.
Yaani hata kama kiwepo haoni.
Haoni.
Mm.
Yaani kimya kimya pale nini? Hadi ndani au tunafanya sebuleni au ndani?
Wa chumbani kabisa, sebuleni wapi?
Chumbani. Sasa cha kufanya pale utaangalia umchukue umweke sehemu ambayo naamini nikipita aweza kaniona.
Yaani baby, yaani wewe hata ukifika yupo pale mbele ya mlango tunazama, yaani haoni.
Kwanza ni kipofu, kwanza ni kipofu nimekumbuka. Eti basi poa, na matangulia basi mimi kuna vitu napitia mimi tu zawadi zawadi na nini na tunakuletea eti.
Eh, basi poa.
Eti.
Mm.
Inakuwaje mwamba?
Mambo vipi?
Kama kawa.
Shwari. Kama kawa. Mbona kama maunyama.
Shwari inakuwaje?
Kama kawa.
Safi, naona umepoa hapa.
Eh, mwanangu.
Okay, sasa wanangu, hapa mwanangu na mchongo. Unajua mimi bwana kuna kademo fulani hivi nilikasaundisha, unaona? Sasa nilivyompanga na nini sasa kwenye kuongea naye na nini akajaa kwenye mfumo, unaona?
Ndio.
Sasa nimekuja kufuatilia, kumbe ni mke wake na makopo, unaona? Sema nimempanga akaniambia kwamba mke wake no mume wake ni kipofu haoni. Kwa hiyo akaniambia niende pale pale. Sasa mwanangu mimi naona jao, unajua yule mwanaume mwenzangu, unaona? So nawaza sana.
Wewe nyie mnaonaje hapo? Imekaaje kaaje wazee? Hebu mjaribuni basi kunishauri shauri. Nifanyeje hapo mwanangu? Maana hili zali. Alafu demu mwenyewe mkali.
Ila fresh, unajua nini? Sema wanasemaga hivi. Siku zote kichwa cha mtu ndio serikali yake, umeona? Wewe kama utaona inafaa, hebu wewe pita naye tu. Kikubwa wewe makini sana.
Eseni boy. Kaikande mjomba. Unaferi wapi? Hmm? Kisera.
Mwanangu ni boy. Kama kawaida, cha mtu leo na mtu. Wewe kachape zigo.
Chuma uliwa na Sawa kabisa.
kutu. Kama kawaida, Makopo yeye tayari amekuwa kipofu yule. Shamba yule wewe kakande mzigo.
Si, yani boy. Hao wote wamekushauri kwamba ukaichape. Mimi binafsi nakataa. Kwa sababu ni mke wa mtu, hata kama ni kipofu rafiki yako, lakini haitakiwi umchape. Kumbuka ni mke wa mtu. Ingekuwa ni kwako wewe ungekwaje? Na ungejisikiaje? Bwana, mimi sikushauri jamaa yangu. Ila kama utaona kushauri ama jamaa zangu ni sahihi, wewe fanya unachokiona kwamba ni sahihi kwako. Ila mimi binafsi sikataa, sikubali yani.
Unajua Eniboy aka kiongozi, upande wako unaweza kuona upo sahihi kupita na mke wake na Makopo, lakini niseme tu kwamba asili yetu sisi binadamu huwa tunakuwa wepesi kuomba mazuri yatupate, na jamii tunayoishi nayo inayotuzunguka tunaiombea ipatwe na mabaya, kama alivyosema Mr. Sokolindo. Just imagine hiki kitu kipo kwako, halafu ukaja kugundua mke wako anachapwa na mtu fulani. Hichi kitu mwanangu kiongozi, ungelikuwa ni wewe ungepokea vipi hii mishe? Mimi niko pale kwanza, mchanitoana kwenye mti washamba kabisa nyie. Oh, tutasomana baadaye. Hapo anasemaga wengi wape. Kwa nini unatupinga brother?
Basi brother, haina shida. Mimi kwangu binafsi kama nyinyi mmelizia, fanyeni. Mimi na Mbuni nitapache tukae pembeni.
Sema unajua nini? Usikimbilie matatizo. Matatizo yameumbiwa binadamu. Umeona bana? Kwa hiyo cha kufanya unasikia we kama unaona sio kama ukiona vipi, we tu pita hivi. Mwenzako umeona katembea.
Kipofu anataka kunitia balaa hivi. Yaani wewe unatoka hata bila kuniambia. Hayo ukidondoka hapa.
Mke wangu nataka kwenda kusubala.
Muone sasa, usi unaita. Hebu vaa ndala hapa. Taratibu sasa. Haya tembea. Topo wenyewe si umeutaka mwenyewe afu unaniletea skendo mimi.
Mr. Wabongo ni aje mwanangu?
Mambo bana fresh kama kawaida.
Mishe. Mwanangu siku hizi umepotea potea mwanangu, sikuoni.
Maisha bwana, maisha.
Au sio?
Wewe si unajua tena. Harakati za maisha.
Bwana mwanangu kuna changamoto mzee wangu, kuna changamoto.
Changamoto gani mzee?
Si mshikaji wetu yule Makopo, si unamuelewa yule?
Makopo?
Yule yule Makopo, kwani humjui?
Kwani kafanyeje Makopo?
Mshikaji Makopo sasa hivi mwanangu anaona kwa kupuyanga mzee. Live kabisa anaona kwa kupuyanga, yani kwa maana haoni kabisa mzee. Sasa hivi anashikiwa fimbo na yule mama mtu. Si unaelewa tena?
Kahama. Acha bana utani wako. Unajua mimi nakujua, ukianza masiala yako ni changamoto. Hebu kuwa serious basi na unachokizungumza. Ni kweli?
Wabongo, wewe ukiniangalia sura yangu hii ina utani? Jamaa kawa kipofu, kipofu na kadha, kipofu. Hauamini? Kamuone. Jamaa kawa kipofu live, yani sasa hivi haoni kabisa, yani haoni mzee, haoni. Wabongo. Unaichukulia poa mzee, hiyo imeisha mzee, jamaa haoni. Kama ni kumchetua amemchetua sasa.
Ulichokizungumza mimi nimekielewa. Hivi unaweza ukanieleza kwamba shida ni nini?
Jamaa, mshikaji, jembe. I say inaonekana ni uchawi, ni uchawi. Kwa kilugha chetu kinaitwa obulozi. Blaza kapigwa juju, na ninavyosikia Mungu mwenyewe ndo anayejua, mengine nimwachie Mungu tu, wala sio mimi tena. Siwezi kuongea yote blaza, tunajua huu mtaa wenyewe tunaishi kishirikina shirikina. Baba, nisije nikaenda mbinguni mapema, ila jua ni uchawi. Uchawi.
Ah, Kahama. Aise, kwa kweli hii noma. Lakini nashukuru kwa taarifa zako bwana. Mimi ngoja niende bwana.
Maisha mengine ataendelea, au sio?
Poa bwana.
Baridi baraka.
Shoga yangu, pole kwa unayoyapitia.
Maana kuishi na mwanaume kipofu kunahitaji moyo.
Asanteni rafiki zangu, ila kiukweli napitia mateso sana.
Sasa udugu, chanzo ni nini kilichopelekea mume wako mpaka kwa kipofu?
Mimi mwenyewe sielewi rafiki yangu. Hospitali nimeenda, wapi nimeenda, naambiwa mume wangu hana tatizo lolote. Yaani kila ninapoenda hana shida yoyote. Yaani hapo mimi hata sijui nafanyeje. Yaani nimesha chenji akili, sielewi jamani.
Jamani, yatupasa tuamini uchawi upo.
Jamani, hatupaswi kuamini kwamba uchawi upo. Ndugu yangu, mimi langu ndo hilo, tuwa tumepita hapa kukusalimia, tukuache.
Asanteni sana rafiki zangu kwa moyo wenu mzuri, karibuni tena.
Mke wangu, mbona umechelewa sana? Umesema unaenda sokoni kuchukua mboga, ila muda ulioutumia ni tofauti kabisa na zamani ulivyokuwa unaenda.
Mume wangu, nimepita kwa shangazi.
Sasa ndio unatumia muda wote huu kweli? Na unajua toka asubuhi mimi sijala. Hapa nasikia njaa, nahisi njaa. Fanya basi haraka mke wangu nipate chakula.
Mume wangu, mimi naenda jikoni kukuandalia chakula.
Fanya hivyo mke wangu, nahisi njaa.
Haya poa.
Yaani tumboni vinaunguruma. Fanya haraka mke wangu.
Haya poa.
Poleni na kazi. Afu mlango nimeshafunga na funguo ninazo. Kwa hiyo njooni mkae hapa tumalizane kisela. Wa blaza, pole na mchoko. Umenufaika sasa, umefaidika. Sasa basi, weka hapa, msubiri mwenzako, nampa talaka, hapo akitoka uende ukamuoe wewe. Simuona mimi vyenye nampa alikuwa atosheki. Wewe si ndio unajua kuhudumia. Fresh mwanangu. Haya, hii hapa. Blaza, umenufaika sasa.
Yaani umeridhika. Yaani kufanya nje uliona haitoshi. Hata kama mimi ningekuwa kipofu kweli kama alivyokuwa nadhania mshamba huyu, usingekuja ndani. Hiyo ni dharau kubwa sana. Haya, kipi umenufaika sasa? Si ulimtaka? Si uliona kupendeza kwake huyu? Mimi nilikuwa sigaramii. Wewe ndio unajua kuwatunza. Aya, mchukueni, sina mambo mengi. Nenda, ukutaka kuwa na mimi.
Tamaa zangu mimi zinaniponza. Nisamehe mume wangu.
Haya, wote nje. Nione kwanza. Nimesema wote nje. Pita hapa. Pumbavu. Kipi ulikuwa unakosa kwangu?
Sasa nisikilize, wewe umeshindwa kumtunza mume wako, ni kipofu. Haya, ukiwa na mimi haya, ndio upo na mimi sasa, afu nikawa kilema, utaendelea kuishi na mimi? Sasa sikia, tabia yako nishaiona. Oya, mimi nakula kushoto na wewe ule kulia, yaani 50 zako 50 zangu, tusijuane kuanzia leo.
Jamani.